Karibu sana mtazamaji wa Harubu TV asubuhi hii hapa ya leo. Tuna magazeti ya Habari Leo, Nipashe, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti. Tuanze na gazeti la Habari Leo. Habari Leo kwenye vichwa vya habari imeandika vigogo 61 hatima kwa Samia, ripoti ya CAG. Lakini pia wabunge, uchumi wa kati usimamiwe. Hiyo ni moja ya taarifa ambayo imeandikwa katika gazeti hili. Walimu waliojitolea kunufaika ajira 6,000. Hiyo ni taarifa ipo katika gazeti hili hapa. Lakini pia wabunge hawa wamesema wanataka adhabu kali madudu, ripoti ya CAG. Tukiachana na gazeti la Habari Leo, tunahamia na gazeti la Nipashe. Na gazeti la Nipashe limeandika mauaji ya kinyama, mume na mke wauawa, miili yao ya kutwa kichakani, mwanafunzi wa miaka 10 abakwa na kupoteza maisha. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini pia katika gazeti hili la Nipashe, wabunge wakoleza moto mjadala wa kuboresha biashara. Hiyo ni taarifa ambayo ipo katika gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi, mpenzi mtazamaji wa Harubu TV, CAG awalipua kafu CCM pamoja na Chadema. Zito Samia kaanza vizuri usibweteke. Hiyo ni taarifa ambayo inasema tusibweteke, ni Zitto Kabwe. Lakini pia polisi Dar es Salaam wasimulia walivyodaka kilo 13 za heroin. Hiyo ni moja ya taarifa ambayo ipo katika gazeti hili la Mwananchi. Stola maagizo ya Samia, baadhi yahitaji mabadiliko ya sheria. Hiyo ni moja ya taarifa. Lakini pia mwisho kabisa ni gazeti la Mwanaspoti ambapo mechi ya Yanga na KMC, tajiri kasema mechi 15 bilioni. Onyango nusu mtu nusu chuma, mmoja tu Mwarabu kachoka. Hiyo ndio taarifa ipo hapo. Lakini kumbuka tunao wadhamini wetu wa Tukuyu Springs Water, bila kusahau Maganga Rice Mill, wauzaji wa mchele, lakini pia Paradise Mission Pre and Primary School, shule iliyopo Mbalizi Msalala. Hawa ndio Harubu TV ambao tunakupa vichwa vya habari vya magazeti asubuhi hapa. Karibu sana, tuendelee kuwa pamoja.